Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Director Kenny. Baada ya Kenny bwana, shabiki mmoja hapa kuja na kumchana kwamba baada ya kutoka kwa Diamond Platnumz kiukweli Kenny amepotea kwenye game. Yaani baada ya kutoka kwa Diamond Platnumz jamaa hasikiki tena kama ambavyo alikuwa anasikika pale awali. Watu wanaona kama Director Kenny bwana kashuka kiwango. Sio kile kiwango ambacho alikuwa nacho kipindi anafanya kazi na Diamond Platnumz. So huyu hapa anajiita nani huyo? Anajiita Edwin Godfrey. Amekuja na kusema kwamba sema mwamba baada ya kuacha kufanya kazi na Diamond Platnumz amedrop. Sema mwamba baada ya kuacha kufanya kazi na Diamond Platnumz umedrop kinyama. Anasema huo ndo kweli na huo ndo mtazamo wangu. Si yule Kenny tena ambaye kwenye matuzo za international anaingia kwenye vipengele tofauti tofauti. Sio huyo tena. Huyo ni tofauti kabisa, amedrop. Kenny akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba true, ni kweli kabisa, life is changing brother. Kwamba bwana maisha ni mabadiliko. Nadhani bado na mtazamo wa Kenny yule yule. Ndio maana unaona Kenny yule ka drop. Huyu ni Kennedy. So change mtazamo wako ili twende laini moja. Lakini pia asante sana kwa hilo. Do, huyo ni Kenny anasema life is changing man. Life is changing brother. Nadhani bado na mtazamo wa Kenny yule yule. Ndio maana unaona Kenny yule ka drop. Lakini light kama ungechange mtazamo na mimi sasa hivi ni Kennedy na sio Kenny, basi tutaenda pamoja. Lakini kama bado ukiwa unang'ang'ania mawazo yako hayo hayo mgando, basi utaniona na drop kila siku. Lakini ndio hivyo, Kenny sasa hivi anafanya kazi zake mwenyewe bila kuwa chini ya mtu. Na watu pia wanasema inawezekana kwa macho ya watu akawa amedrop, lakini kwa pesa ambayo anaingiza ikawa ni kubwa kuliko ile ambayo alikuwa anafanya kule. Naona bwana, lakini kwa watu na nini, ma social media huku na nini, anaonekana kama mwamba ka drop, lakini kiukweli ni kwamba pesa ambayo anaingiza kwa sasa hivi ni kubwa kuliko pesa ile ambayo alikuwa anaingiza alipokuwa Wasafi. Hayo ni maoni ya watu tofauti tofauti. Huyu hapa akaja akasema kwamba tatizo watu wanaona kama ukiacha kufanya kazi na Diamond Platnumz unakuwa shetani. Mfano ukisoma comments kwa Lukambo utaona kabisa maneno hayo hayo. Anasema kwamba sijui alipokuwa anazaliwa walikuwa wanajua kwamba watamkuta Diamond duniani. Anasema kwamba dunia sio ya kutegemea brother. Ukimtegemea binadamu utakufa maskini. Unatakiwa ujifunze kupambana wewe kama wewe. Itakusaidia sana katika maisha yako. Ni mawazo ya watu. Lakini pia kuna huyu hapa ambaye anasema kwamba ukweli mchungu, Director Kenny hata umaarufu umepungua. Kipindi upo kwa Simba Kenny alikuwa mziki mwingine. Afa fufuke azimie amke. Ukweli ndo huo. Huyu Kenny sio yule Kenny. Do. Kwamba bwana afe afufuke, lakini ukweli utabaki kuwa ndo huo kwamba Kenny huyu sio Kennedy yule wa mwanzo. Huyu akaja akasema kwamba yeah, ila alikuwa kimataifa zaidi. Kwamba bwana kipindi yuko kwa Diamond Platnumz alikuwa ni mtu wa kimataifa zaidi. Alikuwa ni mtu ambaye kwenye vipengele tofauti tofauti vikitoka vya matuzo haya na nini, unakuta Director Kenny yuko mle ametajwa. Yoyote ni kwa sababu kazi zake zilienda mbali zaidi. Kazi zake zilikuwa viral mpaka zinafika huko internationally. Mwingine akaja akasema kwamba hasikiki wapi, kwani kazi kubwa anazozifanya huzioni. Marioo ana hit song nyingi sana mwaka huu na zote kashuti Director Kenny, na kusikika kwako ni kusikika kwako au kusikika kwako ni kufanya ngoma na WCB. Lakini pia anafanya matangazo mengi makubwa. Kuna makampuni ya betting ya Zimbabwe na Malawi.
ila uone hilo mpaka afanye kazi na WCB. Lakini pia akafanya nyimbo na Harmonize zimeenda, uone hilo mpaka afanye kazi na Diamond Platnumz. Anasema refresh your mind brother. Anasema kwamba kuwa na ukaribu na watu wa WCB isiwe unachafua brandi za watu. Una taifa gani? Anasema kwamba una taifa gani alokuwa nalo kwamba lakini kwa umataifa gani? Okay, kwamba hii umataifa imenichanganya. Umataifa ndo nini? Anasema umataifa gani? Yani alikuwa wa kimataifa. Anasema umataifa gani alokuwa nao zamani? Kwani zamani amewahi kufanya video na Wizkid au Chris Brown zaidi ya tuzo ambayo alichukua. Anasema kwamba ambayo hata Mondi alikuwa anachukua tuzo nyingi zamani ambazo kwa sasa hivi hachukui. Do. Kwamba bwana, kwani zamani huyu Kenny alishawahi kufanya kazi na Chris Brown au alishafanya kazi na Wizkid? Umataifa gani ambao alikuwa nao? Hata tuzo ambazo alikuwa anachukua zamani hata huyo Diamond pia alikuwa anazichukua ambazo sasa hivi pia Diamond achukui, hata Kenny pia achukui. Do. Mwingine pia akaja akasema kwamba umeongea ukweli kwa uchungu sana mkuu. Ya, mwingine pia akaja akasema kwamba we acha masihala yako, pesa alikuwa nayo, usitake kusema alikuwa halipwi. Kwamba bwana alipokuwa kule WCB pesa pia ilikuwepo ya kutosha. Lakini watu wanauliza ni umataifa gani ambao alikuwa nao tofauti na kufanya kazi na watu wa WCB? Labda alishawahi kufanya kazi na Chris Brown? Hapana. Alishawahi kufanya kazi na Wizkid? Hapana. Sasa umataifa gani alokuwa nao? Bana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.